Naitwa Magdalena Olango, mwenyeji wa Geita hapa Msarodi. Nilijisikia tu malaria mwaka fulani, mwaka 2000.
Mm.
Nikaenda hospitalini nikapimwa, nikakutwa na kisukari. Nilikuwa nakojoa sana, alafu mifupa ilikuwa inauma. Nikaendelea tu, nikawa naendelea tu na dawa za sukari.
Mhm.
Kwenda hospitalini, kwenda kukuta sukari iko juu, kuangalia tayari vidole vimeshaoza, vikakatwa hivyo vidole. Katika kukatwa vidole ikakutwa imesharika kuja kwa juu kwenye hapo juu ya unyayo. Sasa wakakwangua hizo nyama zote zimesharika, ndio ikawa kwamba nikatwe mguu. Alafu ilivyofika kwenye tarehe 18 ukakatwa mguu kwa juu, kwa chini ya goti. Wakaacha kwamba labda waangalie, wakashona kidogo, wakasema waangalie labda hiyo nyama itakuwa ni ngumu, ikakuta nyama nayo tena imesharika. Nikarudi tena theater, ndio nikakatwa juu ya mguu, goti likawa limetoka juu ya paja hapo.
Mm.
Nilihari mimi kwanza, familia waligoma goma, lakini mimi nilihari, lakini kulingana na walivyouona mguu nao wakaiari. Saizi naendelea vizuri.
Mm. Na unaonekana una furaha tu.
Nilikubali, nilipokea.
Mm.
Saizi naendelea vizuri. Juzi nimetolewa nyuzi, kidonda kiko vizuri. Nawashauri vijana wapunguze sukari, hata hivi vinywaji vinywaji hivi wapunguze, wale mboga mboga, mafuta, chumvi.
Mm.
Kwa majina naitwa Rosemary Joseph. Mama ni mamangu mzazi. Tunazingatia vyakula na dawa pia. Hali ndio ishakuwa hivyo kwa sababu alikuwa anaumia sana. Bora sasa hivi alivyo hivyo.
Inasemekana mligoma kabisa asikatwe mguu.
Mara ya kwanza tuligoma.
Mm.
Tukakataa, tulikuwa hapa Geita, tukahama, tukaenda Sengerema. Sengerema na penyewe wakasema mguu hauwezi kuwa salama. Ikabidi ukatwe, tukakubaliana na matokeo.
Mm. Mm. Kwenye familia yenu labda kuna ishawahi kutokea kuna mgonjwa wa kisukari?
Hapana, sijawahi sikia wala kuona.
Mm. Au mama inaonekana mlikuwa mnamlisha sukari nyingi sana.
Ni yeye tu. Yeye mama?
Mm.
Hapana. Sema labda alikuwa anapenda sana soda. Wazingatie tu vyakula na sukari wapunguze sana, wanaotumia sukari nyingi wapunguze sukari.
Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unatokana na kuongezeka kwa kiwango cha sukari kwenye damu kwa muda mrefu, na hii inatokana na mwili kushindwa kumeng'enya vyakula jamii ya wanga, protini na mafuta, ambapo hutokana na mwili kushindwa kutengeneza homoni ya insulin ya kutosha, au hii homoni inashindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Lakini pia seli za binadamu zinaweza zikatengeneza ukinzani dhidi ya hii homoni ya insulin. Hii homoni ya insulin ni homoni ambayo inatumika na mwili katika kuratibu kiwango cha sukari kilichopo kwenye mwili na kuhakikisha kwamba sukari inakuwepo katika kiwango ambacho kinafaa. Inakadiriwa kuwa takriban watu milioni 522 wana kisukari duniani. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina wagonjwa wengi wa kisukari Afrika, ambapo sisi ni nchi ya tano kwa kuwa na wagonjwa wengi wa kisukari. Takriban watu milioni 1 wanaishi na kisukari katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mtu akija hospitali akapima kiwango cha sukari, ambapo kama hajala kwa muda mrefu tukampima kiwango cha sukari kikawa juu ya 7, au mtu ambaye baada ya kula kiwango cha sukari ikazidi 11.1, basi tutasema mgonjwa huyu ana kisukari. Dalili za kisukari ni kwamba kwanza, mtu ukiwa na sukari nyingi kwenye damu, mwili utajaribu kupunguza hiyo sukari. Kwa hiyo mara nyingi huwa unapitia kwa njia ya mkojo. Mkojo wako wewe unakuwa na sukari, na kwa sababu mkojo wako wewe unakuwa na sukari, basi utakuwa na tabia ya kukojoa sana, na unaweza ukagundua pia ukilala una tabia ya kukojoa sana usiku. Lakini pia kama ukienda kukojoa ukashindwa kuflash vizuri ule mkojo, basi ukienda baada ya muda utakuta sisimizi wamewako karibu na huo mkojo. Dalili ya pili ni kwamba mtu anaanza sasa kula sana, kwa sababu sukari nyingi inakuwa haikai mwilini, na mtu huyu pia kwa sababu anakojoa sana anapata kiu sana, kwa hivyo atakuwa anakunywa maji mengi sana. Lakini kwa sababu pia virutubisho havibaki mwilini kwa muda mrefu, basi mtu huyu huweza kupunguza uzito, na wengine baadaye huko hupoteza uwezo wa kuona, lakini figo pia zinafeli. Mtu anaweza akapata kiharusi kutokana na kisukari, lakini pia mtu Ganzi. Lakini pia kinaweza kikarithiwa. Kama familia yenu kuna historia ya kisukari, basi inawezekana pia na wewe ukapata kisukari. Lakini pia kutofanya mazoezi au tabia bwete nazo kunaongeza mtu kupata hatari ya kisukari. Lakini pia mtu anavyokuwa na uzito uliokithiri au kiriba tumbo, nao anakuwa katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Sasa mtu anaweza akajikinga vipi na ugonjwa wa kisukari? Moja ni uwe na tabia ya kufanya mazoezi walau mara 4 hadi mara 5 kwa wiki kwa muda usiopungua nusu saa hadi lisaa, au kufanya shughuli zozote za kushughulisha mwili na ambazo zinaweza kutumia nguvu ukiwa katika nyumbani. Lakini kingine ni kwamba tuzingatie kanuni za kula chakula bora ambacho kinategemeana na mazingira, lakini pia na kazi zetu. Sasa inaweza ikatokea kwamba wewe ufanye kazi za nguvu lakini unakula wanga mwingi, hii itakusababishia wewe ukawa katika hatari ya kupata kisukari. Lakini pia tuwe tuna tabia ya kufanya uchunguzi wa mara kwa mara kwenye vituo vyetu vya afya na kupewa ushauri na madaktari kulingana na hali ambayo tunayo. Tuwe na tabia ya kuwa na uzito sahihi ambao unalingana na urefu wetu.